Kwa tunagandana kaa nani kaa kupe.
Ungesema mtu na kaka na dada yake kweli, nisingetoka kule kuja.
Kwa mpenzi wako ndo anakuja kukaa nje.
Eh, ushasema wewe ni nani? Mpenzi wangu.
Ndio, lakini muda mwingine sasa unalala ndani.
Ah, mimi sina usingizi wa huko nyumbani.
Amna, unajua kuna muda mwingine unakaa unakaa hivi unawaza vitu vingine. Lakini sasa ukishakaa hapa mimi nawaza nini?
Wewe ukiwa huko nyumbani ndio mimi nalala nawaza mambo mengi tu, lakini wewe ukiwepo muda huo sina.
Wa kuwaza, kwa sababu yupo atakayekuwazia.
Eh,
Mambo ya ajabu yenyewe. Leo nimekaa nimekumbuka mbali.
nini tena?
Yaani leo nakumbuka zamani. Yaani ndio maana watu wanasemaga jamani, watu tu tunatoa misaada.
Misaada utoe wapi sasa? Mbona sikuelewi?
Yaani unajua kuna vitu unafanya.
Mhm.
Balaa. Muda mwingine mpaka unahisi kabisa kama mimi naona kabisa yani du, Mungu anaweza hata asinisamehe. Yaani kwa sababu kuna siku moja hiyo wakati natoka nani, nilikuwa nasoma shule ya msingi sijui ile niko gari.
Kwa nini?
Namuona kabisa mtu anaangusha hela, naiona kabisa, yani nimeiona kabisa hela mtu anaangusha. Usicheke. Oh. Ameangusha hela, nimeibana hivi na mguu, nimeirudisha nyuma, nimeiweka mfuko wa nyuma. We, sasa kilichokuja kunitesa konda.
Mhm.
Unajua makonda kulikuwa na mambo ya ajabu, bora sasa hivi mwendo kasi. Konda kamwashia moto, kamwashia. Mzee hadi analia.
Maskini lake ya hiyo.
Mzee analia kati ya mimi na mfuko nimebadilisha kimya. Konda kaja hivi na mimi nikampita hivi. Na konda naye sikumlipa. Hatari sana. Mpaka nikasema du, hivi mimi Mungu atanisamehe matukio kama yale. Yaani nikikaa hivi mpaka leo nimekaa nakumbuka hivi. Sijui Jumapili nikatoe sadaka.
Wewe ndio kitu unachokiwazia.
We, nimefanya balaa, nimefanya balaa. Mimi nishaye kumsingizia mtu kabisa darasani tumekaa hivi. Nimechukua, unajua yale makompasi yale kompasi seti zile zina rula mle bikali, nimeliiba lile. Mbona unacheka?
Na nafurahi sasa.
Nakwambia vitu vya serious. Ujue ndio maana unaambiwa mtu mwenye matatizo kama hayo kwenda kwenye ufalme wa Mungu ni shughuli. Nimeiba lile kompasi, nimetia kwenye begi langu kimya kimya, afu nikaenda kwenye dawati la mwalimu. Watu wamesachiwa mle, hamna aliyeiba kompasi. Dawati la mwalimu salisachiwi. Wewe dogo alipigwa, kapigwa na mwalimu, kapigwa na walimu, kapigwa na mwalimu mkuu, kapigwa na mwalimu hisabati. Wewe walimpiga kweli. Acha usicheke, mbaya hiyo. Oh, hiyo mbaya hiyo.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu unavyoviwaza, ndio maana ukaniambia nikae ndani ili wewe ukae hapa uwaze. Vitu kama hivyo.
Unaona vidogo hivi.
Si bora yeye Mungu anakuonea huruma.
Kwa nini?
Eh, atakufutia hizo dhambi zinafutika hizo. Ukienda ukitubu zinafutwa. Nilizozifanya mimi unazijua hiyo.
Sasa utafanya mimi wewe. Hakuna, yani matatizo anayofanya mtoto wa kiume, mwanamke agusi.
Mm. Unaweza ukawa mtoto wa kiume lakini unaweza ukawa mtoto wa kiume lakini njia anazopita mwanamke wewe upiti, huwezi kupita unajua.
Mwanaume ana mabalaa. Sasa kwenye njia hapo.
Unakumbuka kipindi kile nasoma Mafiga pale? Si unakumbuka vizuri?
Sekondari.
Ndio, kabla sijamaliza form 4. Mimi na mashoga zangu wale. Nikamwambia twendeni wapi porini, tukatafute matango pori. Tufika kule tukakuta na wameni kama wote wana pepa lao. Mimi nilikuwa na feki yangu. Nikamwambia twendeni tukaruke nao. Wenzangu wakakataa, nikawashawishi twendeni, twendeni, wakakubali. Tukaenda kuwasaidia kufanya nao pepa. Tukafanya tukafanya, kuna sehemu nikakama nikatoa feki yangu nikawapa. Wote tukafanya. Mwisho wa siku hamna kitu. Achana na hiyo. Zanzibar Forodhani, si unapajua vizuri? Nilienda kule. Kufika pale nikakutana na Mpemba mmoja pale pale Forodhani. Anambia twende. Tulipofika huko sasa, si siku ya kwanza, ilinistua kidogo, ila tuachane nayo.
Zanzibar huko. Siku ya kwanza likushtua Zanzibar.
Achana nayo.
Siku wa Wapemba kule.
Kuna achana nayo, kuna hiyo ya tatu.
Hapo kwa hiyo hapo ya Zanzibar hiyo tunaiacha hiyo.
Wewe achana nayo. Kulikuwa na mzee mmoja ni kikongwe anaelekea kustaafu TRA. Watu wasema ana ngoma, ana ngoma, ana ngoma. Mimi kabe pona naweza kuicheza hiyo. Mzee kaniwekea mzigo. Mzigo mezani. Nikaenda nao nikaruka nao.
Yaani hapa kwenyewe tu naishi kwa matumaini. Eh, hapa kwenyewe naishi kwa matumaini tu, ndio maana nikaamua sasa hivi niolewe na Victor sababu kanifuatilia muda mrefu nikakubali.
Ah.
Eh, ani sasa.
Yaani hata Mungu akusamehe hata iweje.